Tunamshukuru mgeni wetu rasmi kwa moyo wake wa upendo wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sisi sote ni watumishi wa Mungu kwa njia moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nafikiria sijui ni Mwibe akawe diwani kule Mbinga sijui maana watu kama hao ni nadra sana kuwapata. Bwana asifiwe sana.
Kweli.
Kwa kweli nimefurahi sana kuonana naye.
Ndiyo.
Nisipoteze muda, nichukue fursa ya kukukaribisha rasmi mgeni.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa Baba Askofu Mchungaji Daktari Chimbule, mpendwa askofu wetu kutoka kule Arusha, mpendwa mchungaji askofu wetu wa eneo la Ilahi, mama mchungaji askofu, mama mchungaji Mapunda, mama mchungaji Nyundo pamoja na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kweli kuwasalimu sana na kuwatakia baraka za Mungu katika kazi nzuri hii mnayoifanya hapa kanisani.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Wapendwa wa Kristo, kama alivyosema mchungaji Nyundo, mimi naitwa Alatanga Ludaliko Nyagawa. Nimebahatika kukua maisha yangu yote kanisani. Kwa hiyo niko kanisani kwa muda mrefu na namshukuru Mungu kweli kwamba nimepata malezi ndani ya kanisa.
Amina. Amina.
Na katika masomo pia nilibahatika kupita kwenye mwelekeo wa kanisa. Kwa hiyo ninashukuru sana Askofu, Daktari na watumishi wote kupata hii fursa adimu, fursa kubwa.
Amen.
Sasa mimi ni mwenyekiti wa maendeleo katika eneo hili. Mwenyekiti maana yake kwenye serikali huko mnachagua mtu mmoja basi asimamie hayo maendeleo katika eneo la kwenu. Kule Dubai huyo mtu anaitwa mwenyekiti anaitwa diwani, lugha ya Kidubai huko Arabuni. Lakini wenyewe Wagiriki wanaitwa councillors. Kwa mimi ni councillors au kansela wa hapa Njombe mjini.
Amina.
Au Wabena wa eneo hili wanaita mtu maludeke
Marudeke.
wa hapa.
Safi sana, safi sana.
Kwa hiyo wapendwa, mimi katika ukuaji wa hili kanisa nitaongea baadaye.
Amina.
Ninafurahi jinsi kanisa linavyokuwa. Nimesoma vizuri historia jinsi Ukristo ulivyoingia hapa Tanzania. Mbinu gani zilitumika kuwabadilisha watu kutoka kwenye dini zao za asili kuja kuwa na hii imani tulionayo sasa. Kulikuwa na mikakati mingi. Namna gani unaweza kumwondoa mtu kule alikokuwa kuja kwenye utamaduni mpya. Sehemu nyingi wengine walitumia pengine vitisho kwamba unahama kutoka hapa unaingia pale, kama unataka au hutaki, sio?
Ndio.
Kuna wengine walionyesha pengine kitu, unaona kitu kizuri hiki, sio?
Amina.
Labda shanga au kitu chochote, vifate mimi alafu kwa hiyo kulikuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo dunia sasa imebadilika. Kwa hiyo mbinu za kuwaingiza watu kumjua Mungu ziko sasa za kisasa zaidi, sio jamani?
Amen.
Hizi ambazo zinatumika hizi kwa kweli ni mbinu za sisi wenyewe Afrika, na tunafurahi kweli kwamba hizi mbinu zinaleta matunda sana.
Amina.
Siku chache tu kwa mchungaji Nyundo alikuwa na kalosema, alikuwa na jengo dogo tu hapo. Lakini tukasema hapo umeshapanda, itaendelea kuwa tu.
Amen.
Niwakisheni kanisa hili baada ya muda sio mrefu litakuwa hapatatosha hapa. Na kwa sababu kwenye Biblia huku kuna mbinu zote zitasaidia kanisa likue.
Amina.
Kwa hiyo tusimamie hilo wapendwa wa Kristo, simamieni hilo.
Amina.
Uaminifu, kufanya kazi kwa bidii. Na picha yenu mkitoka hapo getini hapo, muonyeshe nyinyi mnatoka Wapo Mission International. Yaani muonyeshe, yani mtu aseme huyu mimi natamani kwenda pale, sio jamani?
Ndio.
Mkitembea, mkisema, mkitenda, fanyeni bidii kuonyesha nyinyi ni akina nani, wala msione aibu.
Ndio.
Msione aibu.
Aibu.
Na nimefurahi mlipiweka speaker hivi, si watu wanasikia, watu wanapita, wengine wanalala, wanasikia mnachosema, sio?
Ndio. Amina.
Kwa tukisimamia yale ambayo kweli yapo kwenye Biblia, naliona kanisa kubwa sana litakuja kutokea. Na hii mimi wala sina mashaka. Baadaye nitawasimulia kitu.
Amina.
Mimi nimesoma seminari. Nilipomaliza tu seminari nilikaa Ujerumani miaka mingi. Na kule pia wana historia zao, walikuwa na upagani wao wa aina nyingine, sio?
Ndio.
Nao wakaingia kwenye Ukristo, lakini Ukristo wa Ulaya kwa sehemu kubwa uliendeshwa kijeshi kutoka Rumi Empire. Tawala wa Warumi walijaribu kutumia nguvu kubwa kugeuza watu wao wa Kristo. Kwa hiyo ilitumika nguvu kubwa kubadilisha watu wao wa Kristo. Kwa hiyo wapendwa wa Kristo, sisi ni tofauti kidogo.
Ndio.
Sisi tumesoma vizuri Biblia, tumeelewa, ndio tunageuka kwa Wakristo.
Amina.
Ni kitu kizuri sana. Wala msione wivu kwa wengine watakuwa na majengo mazuri sana. Sio?
Ndio.
Hamjui wamepataje. Nyiko maeni kwanza mlivyo, sio? Ndoto yetu sisi ni kuwa na nyumba ya Mungu bora.
Amina.
Si ndio imeandikwa kwenye Biblia, sio?
Ndio.
Tajenga kanisa bora. Na hiyo ndio ndoto jamani, sio?
Amen.
Ya mtu mmoja mmoja na kama taasisi.
Amen. Ndio.
Mimi mwenzenu kama diwani ninatamani mji wa Njombe uwe ni mji ambao watu wanamtegemea Mungu katika maisha yao.
Amen.
Nchi yetu imtegemee Mungu katika uendeshaji wa huduma mbalimbali.
Ndio.
Kwenye vituo vya kutoa huduma kuwe na hofu ya Mungu, tutakuwa wema sana hapa Njombe.
Kweli kabisa. Ndio.
Mwenzenu kama mwenyekiti wa maendeleo katika eneo hili,